Yaani umetokea wapi sasa hivi?
Kule juu mlimani.
Kule maeneo panaitwa wapi?
Masama.
Masama, Machame huko.
Ndio.
Eh?
Saa ile ulivyokuwa unaniombea nahisi umeshanikumbuka hivi mchana.
Nimesha kukumbuka.
Ulivyokuwa unaniombea sasa nikawa nimevimba. Nimevimba mwili mzima, ili gauni likawa halinitoshi tena.
Kwa hili gauni lilikuwa likutosha.
Likawa ni yani ni dogo.
Kwa sababu ulivimba ghafla.
Nilivimba. Maana si nilikwambia napata changamoto ya nandi ya nikigusa maji navimba. Sasa ulivyokuwa unaniombea nilivimba mwili mzima. Nilivimba afu na hilo lijitu sasa likawa liko hapa ulipokuwa unasema tapika tapika, likawa limegomea hapa hivi. Alitoki, nikifanya hivi alitoki. Nikilimeza alimezeki. Likawa limegota hapa. Ndio ile nikamwambia shangazi nataka niende nikutane na mtumishi moja kwa moja. Ndio mtumishi.
Lakini sasa hivi unajisikiaje ulivyofika hapa?
Yaani nilipokuwa nakuja hapo hivi bado lipo. Tangu natoka nyumbani lipo. Nilipofika hapa nilipoingia hivi lile linyama likawa halipo tena. Ndio mtumishi.
Mungu akubariki. Sasa hivi unajisikia vizuri eh?
Najisikia vizuri.
Mungu ameshakuponya na mateso yako hayataendelea. Mungu ameshakuweka huru kabisa. Endelea tu kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameshafanya.
Asante Mungu.
Taomba kesho uweze kuhudhuria kwenye kipindi cha saa 4, nitakuwa na ibada kubwa sana hapa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu ameshafanya, na Mungu ameshatenda lile ambalo ni haja ya moyo wako, Mungu ameshakujibu. Sawa eh? Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe zaidi.
Mungu akuinue.
Uinuliwe zaidi vyombo vya juu mtumishi.
Amen. Barikiwe sana.
Yaani ubarikiwe mno.
Jitahidi kesho ufike kwenye ibada. Itakuwa na ibada hapa, itaanza saa 4 kamili mpaka pale saa 7 mwisho.
Amina mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe zaidi.
Amina, amina. Uwe na usiku mwema zaidi.
Amina mtumishi.
Amina, amina. Asante sana.
Hebu subiri kama dakika 10 hivi hapo nitakubipu.